Lydia.
Unataka kuifanyia kitu gani? Wewe utakuwa ni mshirikina. Mimi nilidhani watu wakienda mjini wanakwenda kujifunza mambo mbalimbali, kwa sababu kule teknolojia zimeendelea, watu wanafikiria mbali, kumbe hakuna. Huo ujinga. I say.
Baba mdogo, nisiwe mkaidi kwako. Naomba nikubaliane na matakwa yako,
Hapo hapo sawa. Kama umekubali, mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki, kwa sababu hili ni jambo la aibu. Ni aibu kubwa sana mwanangu, aibu. Jamii iliyotuzunguka itatuchukuliaje sisi? Ha? Hapo sawa. Unaona bwana, hapo
ila nina ombi moja.
sawa, wewe unaweza ukaongea.
Katika siku ulizoteua au katika siku utakazoteua kumstiri mama yangu, naomba nichague siku.
Sawa.
Naomba siku utakazoteua kumzika mama yangu idondokee katika siku zifuatazo katika wiki. Naomba iwe siku ya Ijumaa. Ikishindikana Ijumaa, iwe Jumamosi. Basi Jumamosi imeshindikana, iwe Jumapili. Baba mdogo. Baba mdogo.
Huyu anataka kucheza na akili yangu. Sasa mimi huwa natumia akili pamoja na maarifa. Ikishindikana nitatumia hata nguvu. Dawa yako inachemka.
Yaani wifi yangu, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Yaani ungekaa na hawa watoto wa marehemu dadako ukawashauri kabisa, maana hili jambo tusilifanye kuwa jepesi sana, na yule mtu ameshafariki.
Hivi wifi, ni nini kilitokea? Mbona kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, au kuna kitu kinaendelea mimi sikijui?
Hamna kitu chochote kilichotokea. Wifi, nilikuwa nakuomba, we ni mama yao mdogo, hasa hasa huyu Beni, kaa nao chini umueleze hili jambo. Nadhani wewe wifi atakuelewa.
Yaani mimi wifi, ninachoona kinachotakiwa kufanyika hapa ni kumpumzisha dada yangu na si vinginevyo, maana hatuwezi kuendelea kukaa na mwili wa marehemu ndani na siku zinaendelea kwenda, hiyo haitawezekana. Kama yeye Beni kuna vitu anaviamini mpaka anasababisha mwili wa marehemu dada yangu usizikwe, ni yeye. Sitakubali hicho kitu kitokee. Mimi niko hapa kwa ajili ya kumstiri dada yangu na si vinginevyo.
Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nadhani hili jambo litaenda kufanyika.
Sawa rafiki yangu, mimi nashukuru tu kwa ushauri wako. Mimi nitakaa na Beni, nitakaa na Warda, nitakaa na familia ya dada yangu, nitazungumza nao. Mimi naamini tu watanielewa kwa sababu mimi ni mamao mdogo na mimi ndo muhusika haswa kwa huo msiba. Hakuna kitakachoshindikana wifi yangu.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Mama mdogo, kulikoni umeniita huko nyuma ya nyumba? Kwani kuna tatizo?
Ama kweli wewe ni fezulu uliokosa haya kabisa. Hivi unaniuliza kuna tatizo? Kwa hiyo tumekuja hapa kwenu kuna sherehe, alafu unaniuliza kuna tatizo. Sikiza nikwambie, mimi nataka kujibia swali hili tu moja. Dadangu anazikwa lini?
Mama mdogo, bado uko gizani. Unahitaji mwanga ili kufahamu ni wapi unatakiwa kupita. Ila kwa hili siwezi kukuelezea sana na sitajionea kwa vitendo. Kuhusu mazishi ya mama, muda si mrefu atafanyika, lakini endapo kama utakamilisha masharti niliyowapatia.
Hivi unajua wewe ni mpuuzi sana. Hivyo ni wakuniambia mimi niko gizani? Eh? Unanichukuliaje kwanza? Sikiza nikwambie. Mimi na mama yako tumenyonyeziwa hili. Kwa hiyo naweza nikakulani kabisa. Mpuzi mmoja wewe.
Mama mdogo,
Milembe, ina maana ni mchawi?
Kumbe ulikuwa hujui, huu ndo upande wangu wa pili. Niambie mbabe wa shule. Wewe unajifanya kupiga piga watu.
Sio kitu kidogo hicho kweli unachukia.
Mimi kila kitu kwangu ni kikubwa. Unalianzisha, nalimaliza.
Milembe, naomba unisamehe.
Subiri nikuoneshe wewe.
Sitarudia tena, naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Ehe, na wewe unamuomba nani hapo msamaha?
Mama, umuone huyu hapa.
Unamuona huyo hapo nini? Mimi sioni kitu chochote. Kuna nini hapo? Lydia, unaumwa? Yaani mwanangu siku moja utakuja niue na pressure mie. Sasa mimi natoka, hakikisha unapika chakula unakula. Wale watu wa kikundi wakija hapo waambie mama ifanyeje? Baadaye sana kukuta. Wale wako waende kuzurura.
Una kipi cha kuniambia tena?
ndo tumefikia huku. Nisamehe kama nimekukwaza, nisamehe sana, ila kumbuka kikulacho kiungoni mwako, na pia mtu anayejisifu sana kwa watu huyo ni mbaya. Hebu lifikirie hilo.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau.
Safi sana. Hapa kimeumana. Ngoja tuone kama utatoboa. Labda sio mimi Leila.
Mwenyekiti, mambo ni magumu sana. Najiuliza ni njia gani tunaweza tukaitumia ili kupata matokeo chanya ya kuweza kutatua tatizo letu. Na huyu kijana amenishika pabaya na tena amenigusa kwenye mshono. Sasa nakuja na plan B kama serikali. Kuna jambo nimefikiria natakiwa tulifanye, na ndiyo itakuwa njia pekee ya kuweza kutusaidia sisi, na jambo hili inatakiwa ulifanye wewe.
Kijana, usiwe na wasiwasi. Najua sio makosa yako. Nimekusamehe bure. Naomba uondoke. Ndio, ondoka. Mke wangu, kama utojali, naomba niandalie maji ya kuoga.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau.
Kiukweli, baada ya lile tukio, mimi niliamua kurudi nyumbani, maana sikujua mipango na malengo yake juu ya ile tukio. Na baada ya kufika hapa ndo hivyo tena, msiba wa mama ukatokea. Kwa hiyo mpaka sasa nashindwa kuelewa itakuwaje.
Yaani kwa jinsi ulivyonisimulia, hata ingekuwa ni mimi ningerudi tu nyumbani, maana nisingekuwa na chaguo lolote lile zaidi ya kurudi nyumbani. Lakini wewe umezidi. Kwa nini ulimfanyia hivyo mume wako? Eti na hizo tabia umezitoa wapi? Eh?
Mama mdogo, mimi mpaka nikaamua kufanya vile, jua kuna tatizo.
Wewe ni nani? Na mbona umevaa utu wangu?
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau. Maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau. Maneno yanaumba. Hazikwi, hazikwi chuki,